Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna gani ya kupika supu ya biringanya. Watu wengi wamekuwa hawali biringanya, lakini leo ninaenda kuwapa namna nzuri ya kupika supu ya biringanya yenye ladha tamu sana. Na kama ulikuwa hujui, tazama mpaka mwisho ili uende ukajaribu kupika supu na urudi ukomenti hapo chini. Baada ya hapo tutaenda kuosha viungo vyetu. Haya ni maandalizi kwa ajili ya kupika supu yetu. Tutahakikisha kwamba naenda kuosha viungo vyote ili viweze kuwa safi na salama. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Kama jinsi unavyoona tayari tumeshasafisha viungo vyetu pamoja na biringanya zetu kama jinsi unavyoona. Na baada hapo tutaenda kuanza kwa kukata biringanya. Nitakata kwa urefu refu kama jinsi unavyoona, na pia nitaenda kukata kwa upande upande ili niweze kupata vipande vya cubes cubes kama jinsi unavyoona. Nitaenda kukata biringanya zote mbili. Na baada hapo kama jinsi unavyoona hapo ni baada ya kukata, nitaenda kuweka kwenye chombo ambacho nitakuwa tayari. Baada hapo pia nitaenda kutumia karoti mbili au unaweza kutumia nyingi upendavyo. Nitaenda kupasua katikati na pia nitaenda kukata kwa kipande vipande ili iweze kufanana na biringanya kuwa aina ya cubes cubes. Na baada ya hapo nitaenda kutumia pia vitunguu maji. Nitakata vitunguu maji viwili, unaweza ukakata vingi upendavyo, bila kusahau pilipili hoho pia nitakata kwa urefu refu, pia nitakata kwa cubes cubes. Pia nitaenda kutumia nyanya mbili. Hizo nyanya guys, namna ya kutoa ganda, niligeuza kisu kwa nyuma pale ambapo kuna makali, nikaanza kukwangua kwangua na ganda linakuwa laini, linatoka kwa uzuri zaidi. Kama mkitaka niwaletee somo hilo nitawaletea pia. Mnaweza mka-comment hapo chini namna gani ya kutoa maganda kwenye nyanya. Zipo aina nyingi sana. So baada hapo kama jinsi unavyoona tayari nisha katakata na nishatengeneza nyanya zangu. Baada hapo nitaenda kunjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi tu kidogo na nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimeshakatakata kama jinsi unavyoona, bila kusahau karoti cubes cubes zetu ambazo tulikuwa tumeshazikatakata, na pia nitaenda kuweka, nitachanganya tu. Sitataka viungo vyangu viungulie sana, ninataka tu nichanganye changanye. Hii ni katika harakati ya kupika. Na pia nitaenda kuweka nyanya ambazo tayari tuko tumeshakatakata, nyanya mbili. Unaweza ukaweka kidogo ama nyingi upendavyo, bila kusahau binzari ya manjano, karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula. Binzari ya manjano nimetumia robo kijiko cha chai. Unaweza ukatumia robo kijiko cha chai ama nusu kulingana na wingi wako, bila kusahau chumvi kwa ajili ya ladha. Bila kusahau biringanya zetu ambazo tayari tulikuwa tumeshazikatakata, nitaenda kuziweka hapo. Binzari ya manjano nimetumia katika pishi hili kwa ajili ya kuleta muonekano mzuri kwenye supu yetu, yani muonekano uwe wa njano na ili supu yetu iweze kuonekana vizuri, na nimetumia robo kijiko cha chai. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitaenda kumimina maji ya kutosha. Unaweza kumimina maji mengi kadri upendavyo ama machache. Na haya maji ni kwa ajili ya kuchemsha biringanya, pia pamoja na maji yatakayobakia ni kutengeneza supu huko huko ndani. Kwa hiyo inabidi uweke maji ya kutosha, ambapo utaona inaweza kubakia supu. Nilienda kuongeza chumvi kwa sababu niliona haijashika vizuri. Nitafunika na nitachemsha mpaka pale biringanya litakapokuwa linataka kulainika kidogo. Hapo nitaweka soya sauce kijiko kimoja cha chakula, na pia nitaweka pilipili hoho ambazo tuliziacha. Nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Soya sauce sio lazima, unaweza ukaweka ama usiweke. Nitaenda kufunika na pia nitaacha ichemke kidogo, na kama jinsi unavyoona tayari imeshachemka, supu letu linaanza kunoga na limeshaanza kuwa tamu hata kabla hatujamaliza guys. Baada hapo, huo ni unga wa corn flour. Ukienda dukani ukiuliza corn flour kwenye supermarket watakupatia. Nitaenda kutumia kijiko kimoja cha chakula. Hii corn flour inafanya supu kuwa nzito na ni special kwa ajili ya supu. Nitachanganya na vimaji kidogo, nitamimina kwenye supu, na supu yetu kama jinsi unavyoona imekuwa nzito. Unaweza ukaweka corn flour kulingana na maji yako ya, lakini ni vyema ukatumia kidogo zaidi, maana penyewe na penyewe ukizidisha inabadilisha ladha ya supu. Nitaenda kufunika na nitafunua kama jinsi unavyoona tayari supu letu liko tayari kwa kuliwa. Hili pishi ni tamu sana guys. Kama ulikuwa hauli biringanya, kwanza leo natumaini utaanza kula. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo na Kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Na upendo wetu wa leo tutaenda kuusambaza kwa Ismaili kutoka Burundi. Asante sana Ismaili kwa kupenda mapishi yetu, na bila kumsahau Asha kutoka Dodoma, hapa ni nchini Tanzania, bila kumsahau Rosie kutoka Kilimanjaro, pia hapa ni nchini Tanzania. Asante sana kwa kutazama video zetu Asha na Rosie. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Ningependa kujua unapikaje pishi la biringanya nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujua mapishi mengine ya biringanya, supu ya biringanya. Au tuandikie hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kuona. Taja jina lako na mahali unakotokea, na sisi tutafanya wema kwa kusambaza upendo na kwa kukutaja jina na mahali unakotokea. Usisahau kucomment, kulike, kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, historia na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama, mkono kwa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na ningependa kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe na kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali vya mapishi. Asanteni sana, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii, na pia usisahau kutazama video zetu zingine. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.